Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii. Na vile joto la kisiasa linaendelea humu nchini baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti, hatimaye aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amezungumzia Wakenya na masuala yale ambayo yanaendelea ya kisiasa baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani kupitia mabunge mawili. Nitakuelezea ni kivipi amezungumza na ujumbe wake ni upi kwa Wakenya, then tutakuwa tunachanganua matamshi yake. Kabla niendelee, na shukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko hapo kando pia, ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba kwa heshima kubwa usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi, na usisahau kutupea a like. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Wengi wamekuwa wakijiuliza mbona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta azungumzi vile mambo yanaendelea humu nchini baada ya Rigathi Gachagua kuandamwa kutoka Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta amekawia kutoa ujumbe wake. Ni kwa nini? Lakini sasa hatimaye Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais amezungumzia Wakenya. Tunajua kwamba sasa hivi kesi ya kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua iko katika mahakama kuu, High Court, na inaendelea kushughulikiwa, lakini uamuzi bado haujatolewa kuhusiana na kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, ikiwa atasalia mamlakani, ikiwa atatumwa nyumbani express aende Mathira katika kaunti ya Nyeri. Lakini sasa hivi ni maombi tu tunaendelea, tuone ni kivipi mahakama itaamua, kwa sababu itakuwa inafuata sheria na katiba iliyopitishwa na Wakenya. Lakini Uhuru Kenyatta alikuwa anasherekea kuzaliwa kwake baada ya kufikisha miaka 63. Sasa amezungumza kupitia redio ya Milele FM na amezungumza mengi. La kwanza, ameomba utulivu, mambo ya Gachagua yakiendelea humu nchini ama joto la kisiasa likiendelea. Amezungumzia utulivu, umoja, upendo kwa Wakenya. Nataka kusoma ujumbe wake vile ameutoa rasmi. Nitasoma tu kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye nitakuwa na tafsiri. Alisema hivi: "Nowadays I don't talk much. I just want to wish Kenyans peaceful coexistence and unity. Let us acknowledge the fact that all of us have shortcomings." That is what he said. He continued by saying, "I'm grateful to God, my age. Nowadays, I don't have much to say. We are all human with needs. Let us stop the quarrels and fights." Mesikiza hapo. "Let us love each other and unite as Kenyans." Sasa amesema siku hizi aongei mengi, lakini akaomba Wakenya kuwa na umoja, na amesema kila mwanadamu ako na shida, anapitia mengi, lakini tukubali na kushukuru Bwana kwa kumfikisha miaka ile ambayo amefikisha, na akusema kwamba tunastahili kukomesha mambo ya kurushiana maneno hapa na pale na vita za hapa na pale, ili tuungane kama Wakenya, ili Kenya iendelee kusonga mbele.
Now, I want to put this into perspective. Ndio amezungumzia umoja wakati joto la kisiasa linaendelea, kwa sababu amezungumzia kila mwanadamu ako na shortcomings, ndio. But tujiulize swali, mbona akahepa kuzungumzia sana kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua? Point number 1. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuingia mamlakani na kabla ya kuingia mamlakani alikuwa anazungumza mengi kuhusiana na familia ya Kenyatta. Wakati alikuwa anajiita yeye ni mtoto wa Mau Mau, anaelewa na kusema Uhuru Kenyatta amwachane ahesabu siku ili ang'atuke mamlakani, waingie na William Ruto ambaye sasa anamtuma nyumbani kupitia impeachment motion. Sasa kile kitendo ambacho Rigathi Gachagua alifanya huenda kilisababisha Uhuru Kenyatta kutojiingiza na kuzungumzia swala la kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kwa undani, ila tu aliomba amani wakati joto la kisiasa linapoendelea katika taifa letu la Kenya. That is point number 1, kwa sababu wakati ule Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza mengi kuhusiana na familia ya Uhuru Kenyatta. Point number 2. Sasa hivi Uhuru Kenyatta ni rais mstaafu. Sasa ukistaafu kutoka siasa ama kwa kiti, unapunguza siasa. Unakumbuka wakati mstaafu marehemu Moi na mstaafu marehemu Mwai Kibaki, wakati walitoka mamlakani hawakuwa wanazungumza sana ama maswala ya kisiasa. Sasa Uhuru Kenyatta naye hivyo ndivyo amefuata mkondo huo wa kisiasa. Najua sasa yeye alikuwa anatuambia kuna wakati utafika tutamtafuta. Yale yote ambayo alikuwa anayasema tumeyashuhudia kama Wakenya. Wakenya wamelia, Uhuru Kenyatta uko wapi tusaidie? Sasa ndio huyo amesema tuwe na utulivu, umoja, upendo ili tusonge mbele kama Wakenya tukiwa pamoja. Uhuru Kenyatta na Waswahili walisema ya kwamba penye wazee hapalipiki neno. Kuna wakati alionya Wakenya akasema msifanye hili na hili maana baadaye mtanikumbuka. Sasa hivi Wakenya wameanza kumkumbuka haswa masuala ya kisiasa. Namaliza nikisema hivi, chochote ambacho kinazungumzwa na wazee wale ambao wamekomaa kwa masuala fulani haswa ya kisiasa, ya kifamilia, tunastahili kufuata ikiwa tunataka tujue kile ambacho kinaendelea ama kitakuwa katika siku za usoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kuangazia haya yote siku ya leo. Ingawa alisema ya kwamba Uhuru Kenyatta kwamba yeye anapenda nyama choma, lakini siku hizi haikuli kwa sababu ya masuala ya kiafya. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda, naomba tu, silazimishi, ila tu naomba sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi. Usisahau kutupea a like. Let's meet in the next video. Bye bye. Be blessed. God bless you all. God bless Kenya.